Wote ambao wamekuja kuomboleza nasi na watu wa Gatitu, tumsifu Yesu Kristo. Nimekuja pia kuleta rambirambi zangu, rambirambi za familia yangu na haswa pia rambirambi za serikali, rais wetu ambaye amesafiri, makamu wa rais na mkuu wa utumishi wa umma, na ambao wameniuliza nikuje niwakilishe serikali katika kuomboleza na hii familia. Salome na familia yenu, vile ningewaambia na vile niliwaambia tukiwa huko nyumbani tu hakukubali. Juzi nilikuwa katika mazishi ya mama mmoja ambaye alikuwa na miaka 90. Leo tunamzika Raphael ambaye ni mdogo kuniliko, na hiyo yote ni kupenda kwa Mungu. Ni jambo la ambalo liko na huzuni kuachwa na kijana ambaye ni kijana mdogo, lakini tuseme Mungu alikuwa na sababu yake, na vile tulimpenda Raphael, pia Mungu lazima kuna kitu ameona ndani ya Raphael ambaye angetaka wasaidiane huko. Nikiangalia sana hiyo historia tumesomewa, Raphael alikuwa na ujuzi upande wa hospitality, so niko na hakika huko mbinguni chakula haitakuwa shida, kwa sababu watasaidiana na Mungu hiyo kazi ya kuchunga. Kwa Mungu ako na sababu. Kama tulipendezwa na kazi yake ya kuangalia mambo ya hospitality, hata Mungu alikuwa na vacancy ya hiyo maneno huko. Kwa hivyo tukue watu wa kukubali na tujipee roho. Pili, niongee kwa watu wa serikali ambao wako hapa, sababu niko katika hii huzuni ya dada yetu hapa. Ni kwamba Mungu ametupea hii nafasi, nafasi ambao ni contracts ambayo iko na muda mfupi sana. Nimehesabu leo, it is exactly 40 months kutoka sasa mpaka wakati tutarudi kwa mwananchi kutoa ripoti yetu ya ile kazi tumefanya. Ile kazi ambayo tumepewa ni kazi ni ya Mungu sana sana, tuseme ati ni ya rais ama ya hawa wananchi. Kwa hivyo muda umeyoyoma, waheshimiwa ma PS, waheshimiwa Mary, hakuna wakati tumebakisha sahihi kwa contract yako Mheshimiwa Kagombe. Ukiingia kwa bank na payslip yako uombe loan useme utalipa in 40 months, hawezi pewa. Kwa hivyo anza kutayarisha kitanda nini wapi nini. Contract imeisha na tuko hapa, na ni vizuri, na nitaendelea kuwakumbusha ya kwamba muda umeyoyoma. Ile bidii ambayo tunafanya tuongeze maradufu. Ile kazi yote Mungu au wananchi na Mungu ametupea. Na nikiangalia kuna kazi kubwa ya kufanya. Mheshimiwa Bwana PS wa barabara ako hapa, Bwana Mbugua, na nafikiria PS Aurelia Rono kutoka nyumbani ama ofisi mpaka hapa haukukanyanga pahali hakuna lami mpaka hapa mwisho. Ni kwa sababu pahali tunatoka tunaamini ya kwamba kukula mapema sio kukoroka. Unasemaje? Kanate ya doito. Yes, so wakati tulikuwa tunafanya hiyo maneno na wewe ya hizi barabara zote tulijenga hapa, hatukujua kwamba itafika siku. Mheshimiwa Kagombe, saa hii hata nikikupenda sana uniambie nikuongezee kilomita 20 ya barabara ni ngoli hapo, sababu ya vile mambo iko madeni na kila kitu. Kwa hivyo ile mambo ambayo tunaweza kufanya, na sana sana Bwana PS Mbugua, jana nilikuwa huko Githunguri, barabara zimekwama. Juzi nilikuwa huko Lari, barabara zimekwama. Barabara ndio uhai. Hawa watu hii area, na ndio wakati tumoja niguo, hata watu wameanza, bei ya shamba imeenda juu. Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? Si kuna watu wanawanyemelea wanataka kununua mashamba yenu, na naona watu wamejenga manyumba mzuri hapa, watu wamekatakata ploti hii area yote, kwa sababu wakati tulijenga barabara niliwaahidi hawa wananchi kwamba siku moja sio lazima niwapatie pesa. Saa hii mtu hata yule ako na eka moja anakata kea moja anauza, anapata, anaweka biashara, na hiyo ndio kuendesha taifa. Ningelitaka kuona ya kwamba hii Kenya yote, hata tukishindwa na kazi hiyo ingine, hawa wananchi ile wanataka tuwafanyie ni ile hawawezi kujifanyia. Hawa wanaweza kufanya biashara, hawa wanaweza kulima.
Lakini hawawezi kujijengea barabara, hawawezi kujiwekea stima, hawawezi kujiwekea wifi ya Mheshimiwa Maria, ya? Hawawezi kujipea maji yao. So tufanye ile tu hawa wananchi hawawezi kujifanyia. Na nafikiria hivyo, tukifanya hivyo watatupatia nafasi nyingine na tunaweza hata kufurahisha Mwenyezi Mungu. Mwisho ni, unajua wengi hawajui kwamba huu Salome anasimamia magereza yote.